Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Kwa hivi sasa kama mtaingia barabarani au mtaani kutafuta wananchi wanaoongoza kuwa na furaha Tanzania, wa kwanza watakuwa ni mashabiki wa Young Africans. Kwa nini nimesema hivyo? Hiyo ni kutokana na wao kuchukua ubingwa wa mara tatu mfululizo kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, lakini vile vile kwa ni mara yao ya 30 kwenye ligi ya Tanzania bara, mara baada ya kuwa wamefunga Mtibwa Sugar bao 3-1 na hivyo kufanikiwa kutangazwa kwamba wao ndio mabingwa wakiwa na mechi tatu zilizosalia mkononi mwao. Yaani ligi haijaisha, lakini Young Africans tayari wameshakwisha kuwa mabingwa mara baada ya kuwa wamefanikiwa sasa kutwaa ubingwa. Kama kawaida, afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe amekuja na neno. Si unajua bwana, sasa hivi wao ni full shangwe, wanafurahi sana mashabiki wa Young Africans. Kabla sijakwambia ni kipi Ali Kamwe amekisema, kama bado hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa ni wakati wako wa kufanya hivyo, ukiambatana pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili unazipata taarifa zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Niite Swax ID, anawakilisha Jamhuri ya Wapambanaji na kazi yangu ni habari. Sasa Ali Kamwe ambaye ni afisa habari wa Young Africans amewashukuru sana mashabiki wa Yanga kwa namna ambavyo wameendelea kuwaonyesha upendo tokea ligi imeanza mpaka hivi sasa amekuja kuwa mabingwa, na huu ubingwa ni kwa ajili yao. Lakini vile vile amewashukuru sana wawekezaji GSM, wadhamini pia ambao wamekuwa wakitoa support kwa Young Africans na ligi kwa jumla. Ndio maana hivi sasa mafanikio yanakuwa yanaonekana. Lakini amewaambia kwamba kwa hivi sasa inabidi waendelee kushangilia ubingwa wao, huku akitupa kijembe kwa Simba Sports Club kwamba kwa wenyewe inabidi waendelee kushangilia mchakato wao wa kutafuta nafasi ya pili kwenye ligi ya NBC Tanzania bara kwa hivi sasa. Lakini kama Yanga wao kwa hivi sasa ni full shangwe. Na nikwambie tu kwamba hakuna upinzani nikisema kwamba Young Africans kwa hivi sasa ndio klabu bora Tanzania. Hata Afrika kwa hivi sasa siwezi kusema ni klabu bora barani Afrika kwa maana ya ndio namba moja, lakini huwezi kutaja klabu 8 barani Afrika ambazo ni bora kwa hivi sasa ukaacha kuitaja Young Africans. Itakuwa kuna namna takwimu zako zimekosewa, kwa sababu ukiangalia Young Africans kwa hivi sasa ni moja kati ya clubs ambazo zinawatisha hata Giants. Unaweza kuona namna gani ambavyo walifanya kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini vile vile hata Tanzania kila klabu ambayo Young Africans ilikutana nayo, kama akitoka draw kwao wanaona ni mafanikio makubwa. Tumeona Simba amekula bao nyingi mbele ya Young Africans. Kwa hivi sasa ni kama hakuna klabu ambayo haijafungwa na Young Africans kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Kama sio kufungwa basi ni kutoka draw. Zaidi na zaidi, labda kama hawajacheza raundi zote kwa maana home and away, lakini mwisho wa siku ni kwamba Yanga bwana ni moja kati ya klabu bora sana. Hiyo nadhani mtazamaji inabidi tukubaliane. Kama unabishi unaweza kuniandikia kwenye eneo la kutolea maoni hapo, huko ukiweka fakti zako ili na mimi nipate kuzisoma na mambo yatakwenda vizuri zaidi. Young Africans, endeleeni kusherehekea ubingwa wenu. Niambie wewe unafurahia ubingwa wako ukiwa mitaa ipi kwa hivi sasa, kama upo Tanzania, Kenya, Burundi na Rwanda, Mozambiki, South Africa na Mali, popote pale bana, niandikie. Tell me where you are like now. You are in Kinshasa, Congo, you are in Kenya, you are where you are like now. Afu tutakwenda sawa zaidi na mambo yatakwenda poa zaidi. Asante, naendelea kuifuatilia Umela Media, sehemu pekee ambayo unakuwa unapata habari za michezo na burudani.